Uliopita ambao mlipoteza, lakini msimu huu pia mmepoteza nafasi ya kucheza klabu bingwa. Tofauti ya msimu uliopita na msimu huu ni ipi, Mayele?
Ukiangalia msimu uliopita tulitolewa mapema sana, na msimu huu tulikuwa na hitaji, tulikuwa na malengo makubwa ya kufanya vizuri, lakini matokeo ya jana haikuwa nzuri kwetu na tukapoteza mchezo wa jana. Kwanza ilianzia huku nyumbani kwetu, tukadraw hapa, alafu kule kwao jana tukapoteza mchezo wa jana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari bado ipo, mnaenda kwenye mechi za kombe la shirikisho. Maandalizi nini ambacho mmekizungumza nyinyi kama wachezaji kuelekea kwenye safari nyingine ya kombe la shirikisho?
Sisi kama wachezaji jana baada ya mechi tulifanya kikao kia sisi wachezaji na tuna vitu muhimu vile tuliongea ya kusema tusawe Champions League, kombe la shirikisho ni hapa mbele hapa, lazima tufanye vizuri.
Nini kilikuwa kigumu msimu huu kutoboa kwenye Champions League?
Ni ile mechi ya kwanza hii tulicheza huku kwetu, ilitakiwa tuishinde hapa, lakini kwenda kuangalia matokeo kule vile tulitoa sare hapa, ndio ile ilikuwa shida sana.
Kauli ya kwamba Yanga inacheza vizuri lakini haiscore kwenye michuano hii ya Champions League imekaaje kwenu?
I score au ukisema I score sielewe, kwa sababu mechi ya kwanza nini ya kwanza tuli ya Zalan ya tulishinda, ya Al Hilal hapa tukadraw 1-1, alafu ukisema atufunge sielewe.
Yes. Dhidi ya Zalan mlishinda, lakini nafasi nyingi kama zilikuwa zinapotea. Kwa maana
Mayele, labda uliondoka ukasema kwamba mnakwenda na confidence na mnakwenda kupata ushindi. Tatizo lilikuwa wapi mpaka mkashindwa kupata ushindi mkiwa ugenini?
Ya tuliondoka na confidence ya kusema ni kwa sababu na wao walijitahidi hapa nyumbani kwetu tukadraw nao, na sisi tuliondoka na confidence ya kusema tuenda kuwafunga kule kwao, lakini ni matokeo ya mpira na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mayele, ni dabi nyingine ambayo inafuata sasa, na msimu huu pia katika dabi mlifanya vizuri kwenye ufunguzi wa ligi mlifanya vizuri sana, lakini mnakwenda kukutana na Simba.
Sasa mnaelekea katika dabi.
Pengine mpango ukoje, na tayari mmeshaanza kuzungumza mipango ya kuelekea kwenye mchezo huu?
Bado hatujaanza kuongelea nini mambo ya dabi. Tulimaliza jana tukaongelea mambo ya nini ya kimataifa, alafu mambo ya Simba tutaangalia kesho mazoezini.
Maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na kocha, na bahati nzuri wewe unafanya naye kazi, kocha Nabi. Wengi wanaanza kuwa na mashaka naye kwenye mechi za kimataifa. Kwako wewe, napenda nipate tathmini kutoka kwako. Kocha unamuonaje hasa kwenye hizi mechi za kimataifa ambazo wengi wameshaanza kupata mashaka? Wanaamini kwenye ligi anafanya vizuri, lakini bado kuna mashaka kwenye mechi za kimataifa.
Ukisema kocha hajafanya vizuri kimataifa, mimi sielewi, kwa sababu tumecheza mechi 4, tumefunga mechi 2, tumedraw mechi 1 na tukafunga mechi 1. Ni matokeo.
Umekuwa mbabe wa dabi ya Kariakoo, labda kuwarejeshea imani lakini pia furaha wananchi, unaweza ukawaambia nini kuelekea dabi ya Kariakoo?
Ndio nilisema jana tuliongea kuhusu mambo ya kimataifa, mambo ya dabi tutaangalia kesho mazoezini.
No, we just want to say a very big sorry to the supporters, to the stakeholders of Yanga, to the management, the board of directors of the club, and everybody who is behind Yanga. And we just want to let them know that we are sorry for letting them down, and we will try our best to make them happy in the coming games and in the Confederation Cup. But for now, there's nothing we have to say. We just want to let them know that we are sorry. Thank you.
Zoeleki, lakini natamani kusikia hisia kutoka kwako kwenye kile ambacho mmekivuna so far kwenye Champions League, na ndio mmetoka sasa mnakwenda kwenye kombe la shirikisho. Mpango ukoje, lakini nini ambacho mmejifunza hasa ambacho mtakwenda kukifanyia kazi kwenye kombe la shirikisho?
Nafikiri President ame highlight vizuri safari ilivyokuwa na nini ambacho yalikuwa matarajio ya uongozi wa Young Africans, na ameelezea vizuri namna ambavyo wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha tunafikia hayo matarajio, lakini kwa bahati mbaya football haikutenda haki kwa upande wetu, tumeweza kutolewa kwenye Champions League na focus sasa hivi imehamia kwenye kombe la shirikisho ambayo ratiba inapangwa kesho inshallah. Lakini pia tuna mechi za ligi, tuna shauku ya kutaka kutetea ubingwa wetu. Kwa kuna michezo ya ligi inafuata na inshallah maandalizi yanaelekea huko huko tukimsubiri kumjua mpinzani ambaye tutacheza naye kwenye Confederation. Kwa hiyo mafunzo ni mengi, unajua kwenye kuanguka ndio kwenye kujifunza. The more unapata experience ya kushindwa kuattempt jambo fulani, ndio the more unapata experience pia ya kujua next time ufanyeje. Kwa hiyo Tuwapongeze mashabiki na wanachama wetu Young Africans ambao walikuwa bega kwa bega na timu kuanzia mchezo wa kwanza nyumbani na hata mchezo wa pili wa kule. Tupongeze pia waandishi wa habari ambao mlibakia hapa na ambao pia waliweza kusafiri kuja Khartoum kwa ajili ya kuripoti. Lakini pia wa kipekee tupongeze ubalozi wa Tanzania kule nchini Sudan, walikuwa na ukaribu mkubwa na timu na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila wa kuwashukuru wanafunzi ambao wanasoma kule Sudan kwenye chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika. Walikuwa na mchango mkubwa kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Kubwa hilo limeshapita na tunachukua ambayo yako mbele, na ninaamini inshallah kwa uzoefu ambao tumeupata tuna kila sababu ya kufanya vizuri kwenye michuano inayofuatia.
Macho na masikio sasa itakuwa kwenye dabi, eh? Na pengine mmeshaanza kutengeneza mazingira kuelekea kwenye hii dabi.
Ratiba ilikuwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati tunakwenda kucheza na Al Hilal mchezo wa ugenini, tayari focus yetu ilikuwa pia kwenye kuwaza mchezo wa ligi. Tulikuwa tunamaliza ratiba moja kuendelea ratiba nyingine. Kama taasisi tayari maandalizi ya kucheza mechi dhidi ya Simba yako tayari na inshallah tutakuwa na wakati mzuri naamini Benjamin Mkapa.
Hali kutoka kwenye michuano ya Champions League, kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Yanga hawawezi kucheza michuano hii mikubwa. Kuzungumza nao.
Sisi tunaheshimu hisia za mashabiki wetu, na mara nyingi nimekuwa nikisema huu ni ukweli mchungu ambao inabidi uongozi wa Young Africans tuukabili na tuupokee. Kukaa miaka 24 bila kucheza Champions League, ukiambiwa unaweza ukafikiri ni jambo la utani, lakini ukweli Young Africans na miaka 24 haijacheza hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani na tulipambana kuhakikisha msimu huu tunatimiza hilo, lakini bahati haikuwa upande wetu. Lakini tunaamini inshallah huko ambako tumekwenda kwenye shirikisho, ambako pia last time tumecheza kwenye makundi ilikuwa ni mwaka 2016 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kuendelea kuwafanya mashabiki na wanachama Young Africans wafurahie kwenye ushiriki wetu michuano ya kimataifa kwa kufanya vizuri pia kwenye kombe la shirikisho. Safari ilivyokuwa na nini ambacho yalikuwa matarajio ya uongozi wa Young Africans, na ameelezea vizuri namna ambavyo wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha tunafikia hayo matarajio, lakini kwa bahati mbaya football haikutenda haki kwa upande wetu, tumeweza kutolewa kwenye Champions League na focus sasa hivi imehamia kwenye kombe la shirikisho ambayo ratiba inapangwa kesho inshallah. Lakini pia tuna mechi za ligi, tuna shauku ya kutaka kutetea ubingwa wetu. Kwa kuna michezo ya ligi inafuata na inshallah maandalizi yanaelekea huko huko tukimsubiri kumjua mpinzani ambaye tutacheza naye kwenye Confederation. Kwa hiyo mafunzo ni mengi, unajua kwenye kuanguka ndio kwenye kujifunza. The more unapata experience ya kushindwa kuattempt jambo fulani, ndio the more unapata experience pia ya kujua next time ufanyeje. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki na wanachama wetu Young Africans ambao walikuwa bega kwa bega na timu kuanzia mchezo wa kwanza nyumbani na hata mchezo wa pili wa kule. Tupongeze pia waandishi wa